Baada ya hili tukio kutokea, washapigana mapanga, watu wameshauana, Musa kashaingilia katikati, kamwomba Mungu taafifu, wamesamehewa au wanataka kusamehewa. Mungu akamwambia Musa, chagua watu 40, watu 70 katika wale watu ambao ni wema kabisa, wanaohisi kwamba hawa ni wema katika wana wa Israeli, hawakuweko katika swala la kuabudu kile kindama kile. Chukua watu 70 waende, wewe nao ukawaombee msamaha, mkamlalamikie Mungu kuhusu swala hili. Si naeleweka vizuri eh? Hebu naomba panisikilizeni. Watu wameabudu kindama, Mungu amekasirika, adhabu imetolewa. Mazungumzo ya Musa na Mungu, msamaha unaendelea kutolewa. Akaambiwa Musa, chukua watu 70 wende nao ukawaombee msamaha hawa waliofanya haya makosa. Ni njia ambayo njia nzuri. Wakiwa hawa ni wema, umeongozana nao Musa, basi kwa wema wao dua lazima ifanye nini? Ipokelewe. Wakaondoka watu 70 na Musa kwenda katika jabali lile ambalo Musa alipokea nini? Taurati, kwenda kuomba msamaha, kuwaombea hawa walioabudu kingamia. Kilichoendelea baada ya kufika pale, Musa kwenye lile jabali akafinikwa na kiwingu. Ikawa hawa watu 70 hawa hawamuoni nani? Hawamuoni Musa. Musa anaongea na Mungu. Baadhi ya vitabu vinasema yale maongezi alikuwa akiongea Musa na Mungu, hawa watu 70 hawa wanayasikia, ambao ni watu 70 wapi? Wema. Unajua tu wema? Hao ndio Waisraeli. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Usije ukasema mtoto wa nyoka ni nini? Ni panya. Wanasikia Musa anavyopewa maelekezo na Mungu, Musa anavyomuomba Mungu, lakini tu hawamuoni, wamewekewa pazia la kiwingu. Kiwingu kilipoondoka, Musa anazungumza na wale watu 70 ambao ni wema, wakamwambia hivi, Mwenyezi Mungu atunusuru eh? Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina lak hatta nara Allaha jahara. Musa, kumbuka jamaa zako walipokuambia hivi, hatuwezi tukakukubali Musa ulioyasema mpaka huyo Mungu na sisi tumuone macho kwa macho. Hao ni watu gani hao?
Wema.
Wema. Kama wangelikuwa wabaya wangesemaje?
Wangeongea mazito zaidi hayo.
Hawa ndio Waisraeli hawa. Kinyonga shekhe, kikiona shati la rangi ya bluu kitakuwa bluu. Akipita mtu wa rangi ya kijani kavaa suruali ya rangi ya kijani, naye atakuwa kijani. Ndivyo Mwisraeli alivyo, hana msimamo ulioeleweka. Wenzenu wale walioyafanya na amri iliyotolewa mmeiona. Haya sasa nendeni mkatafute tahafifu zaidi kwa wenzenu. Mnasema na sisi Musa hatukuamini mpaka Mungu na sisi tumuone macho kwa macho, kama alivyoonekana na nani? Na Yakobo, si ndio eh? Tunapofikia masuala ya Mungu huwa mimi nakikumbuka sana hichi kisa. Ni kisa ambacho kinaleta vichekesho vya ajabu sana. Yakobo kubarikiwa na nani? Yakobo alibarikiwa na Mungu, jina lake likatoka kwenye Yakobo akaitwa Israeli, na ndio maana kukapatikana jina la wana wa Israeli. Sababu ya Yakobo kuitwa Israeli ni kumpiga roba Mungu. Naeleweka vizuri eh? Soma katika kile kitabu kile. Wanaisraeli kitabu gani hicho? Eh? Biblia. Soma kule.
Na ndio maana nasema ukiona katika Qur'ani inakataa hivyo vitu, basi jua hivyo vitu huko vilivyoelezewa sivyo. Yakobo alitoka siku moja usiku, hicho kitabu hakijaeleza anaenda wapi, lakini alipofika eneo fulani akakutana na mtu. Huyo Yakobo akakutana na mtu. Alipokutana naye huyo mtu, hicho kitabu hakijaeleza walikosana nini, pia hakikuzungumza. Yakobo akampiga roba yule mtu, sababu palikuwa na miereka mikali kati ya huyo mtu na nani? Na Yakobo. Lakini Yakobo alikuwa na nguvu. Alipompiga roba yule bwana akasema hivi, niache niende, maana kuna pambazuka. Kwenye sentensi hii huyu bwana anaogopa nini? Anaogopa kuonekana, eh? Na ni nani? Tutajua huko mbele huko. Yakobo akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Umesoma nini hapo? Huyu bwana huyu aliyopigwa roba hamjui Yakobo. Huyu aliyempiga roba huyu bwana ambaye ndio Yakobo anamjua huyu bwana, ndio maana anamwambia niache niende, maana sikuachi mpaka ufanye nini? Sikuachi mpaka unibariki. Kumbe Yakobo anajua huyu bwana ana baraka, ndio maana akampiga roba. Sijui naeleweka vizuri eh? Alipoambiwa sikuachi mpaka unibariki, huyu bwana akamuuliza Yakobo, kwani jina lako nani? Anamjua huyo? Hata jina hamjui. Yakobo ndo akamwambia jina langu ni Yakobo. Naeleweka vizuri eh? Yule bwana sasa ndio akamwambia Yakobo, toka leo hutoitwa tena Yakobo, jina lako itakuwa ni Israeli. Kwa hiyo likaondoka kwenye jina la Yakobo akaitwa Israeli. Sasa huyu bwana ni nani? Kitabu kinasema hilo eneo liliitwa Panueli kwa sababu Yakobo alikutana na Mungu uso kwa uso. Aliyekutana na Yakobo ni nani? Naam, Mungu. Aliyopigwa roba ni nani? Mungu. Aliyombariki Yakobo ni nani? Mungu. Kwa hiyo baraka za Yakobo zilitoka kwa Mungu baada ya Mungu kupigwa roba.
Huyo Mungu anapigwa hapo.
Sio?
Huyo
Someni vizuri. Sasa tunaposema jamani, hichi kitabu hichi kina maandiko ya wanadamu, mengine hayaonekani kwamba ni ya kimungu Mungu. Wanasema tuna kashifu, tuna dharau. Hapana, lakini hebu kama wewe akili ya kawaida, hivi kuna mtu anaweza kumpiga Mungu roba? Hebu jalia kwamba huyu amekuzidi, unataka akupe mamlaka au akupe madaraka, unampiga roba ndo akupe mamlaka? Unakwenda kumpiga roba Rais Samia ili akupe ukurugenzi, si ndio? Au unaenda kumpiga roba mkuu wa wilaya ili akuteue nafasi fulani, inawezekana? Sasa kama kwa binadamu haiwezekani, inakuwaje Mungu apigwe roba alafu atoe baraka? Hawa ndio Waisraeli. Kwa hiyo walitaka wamuone nani? Wamuone Mungu ndio wamwamini nani? La nu'mina lak, hatukukubali wewe. Kumbukeni wa idh qultum ya Musa, mlipomwambia Musa, kumbukeni. La nu'mina laka, hatuwezi tukakuamini wewe, hata nara Allaha jahara, mpaka tumuone Mungu wazi wazi. Sio tusikie tu mnaongea, na sisi tumuone. Jamani, tuko pamoja eh? Na sisi hatuwezi tukatekeleza ya Mungu mpaka tumuone, si ndio? Jamani, tuko pamoja? Haya, Mwenyezi Mungu atunusuru. Hii ndio hali halisi tuliyokuwa nayo. Nini kilichoendelea? Fa akhadhatkum as-sa'iqa, uliwateketeza ukelele au kimondo. Sinaeleka vizuri eh? Kule kutoa sentesi ile tu kwamba hatukukubali mpaka utuonyeshe Mungu tumuone, basi waliteketea kwa moto wote pale, wote wakamalizika. Watu wangapi wale? Watu 70.
wale
Wale wema wale Wakafikwa na hayo wote, wakateketezwa na moto pale. Musa, unarudije kwa wale wabaya? Kama wema umeshawaua, wabaya watakwenda kukuolaje? Iangalie sentensi inavyokaa vizuri. Nimechagua watu wema wakaombe msaada kwa nani? Kwa Mungu juu ya hawa watu wabaya. Hawa watu wema nilipokwenda nao sikurudi nao, nimekwenda kuwaua. Hawa wabaya mimi wananionaje? Nitawasalimisha? Kwenye tukio lile Musa hakuondoka pale, akalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja eh? Kwamba Mungu, mimi nawakabilije wale niliowaacha kule? Nimeondoka na ndugu zao nikihisi ni wema na wao wanawajua ni wema, hawakukukosea, hawakurudi wote. Nini kitakachoendelea kule? Fa akhadhatukum saika, kimondo kikawapatiliza. Wa antum tanzurun, wakati wenzenu wanapatilizwa na kimondo namna hii, mnaangalia, kwa sababu hawakufa kwa pamoja, ilikuwa ni mmoja yule anaungua mpaka anamalizika, unahamia kwa mwingine anaungua mpaka anamalizika, mpaka 70 wakamalizika katika utaratibu huo. Mnaangalia nyinyi. Simeeleweka eh? Yaani hivi vituko walivyofanyiwa hawa watu, kama ilikuwa ni watu waliokuwa na kujijali na kujithamini, wasingelimkosea Mungu, kwa sababu wao waliona live, sio masuala ya kuhadithiwa. Huyu anatamka hivi, anaungua mpaka anamalizika, anaungua huyu mpaka anamalizika, anaungua huyu mpaka anamalizika. Wale wengine waliobaki wakipewa amri watafanya hivi? Watakataa? Hawakatai. Sikizeni kinachoendelea. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, kimondo kikawapatiliza. Wa antum tanzurun, na nyinyi mnaangalia jinsi hali halisi inavyowapata wengine. Lakini baada ya malalamiko ya Musa, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, baada ya kuwaua tukawafufua tena mkawa hai. Musa akarudi na watu 70 kama aliotoka nao, akarudi nao kwa ndugu zao. Mwangalie hicho kisa kilivyo eh? Aliwachukua watu 70 wema kuja kutafuta msaada wa ndugu zao, wakayafanya walioyafanya, wakaangamizwa. Musa akaomba mpaka Mungu akasema haya hao warudi. Akamrudishia watu wale wale 70, akarudi nao kule. Hivi hawa watu 70 hawa, ukilitaja swala la Mungu wanaweza wakawaje? Wakamuasi, wakadharau, wakakejeli? Haiwezekani. Ndio hawa hawa waliomwambia Musa, nenda ukapigane na Mungu wako, sisi tuko hapa tumekaa. Baada ya yote haya utaona uko mbele kinachoendelea. Baada ya hapo Mungu anasema thumma ba'athnakum, kisha baada ya yote hayo tukawafufua. Min ba'di mautikum, baada ya kuwaua, la'allakum, lengo tashkurun, muabudu Mungu. Haya yote tunayofanyia ni kuwatia woga katika nyoyo zenu, kuweka vizuri akili zenu. Mnapoambiwa kumwabudu Mungu, mmuabudu kikweli, ndio lengo. Kwani wewe unapomwadhibu mtoto wako lengo muumize? Lengo ni nini? Ni kumrudisha kwenye utiifu, kwamba nikifanya hichi kumbe kuna mambo ambayo yataniumiza mimi. Kwa hiyo tumeyafanya haya, lengo ni kumshukuru Mungu, lengo ni kumwabudu Mungu. Neno shukuru au shakara lina maana nyingi. Sisi tuangalie maana hizi mbili tu za kushukuru au kuabudu. Na shukurani tunayokusudia hapa, la in shakartum, inaendeleaje aya mbele? La azidannakum, La in shakartum la azidannakum, mkiniabudu nitawalipa, sitowapa kazi bure mimi. Haya ndio maelekezo ya Mungu. Mkiniabudu mimi kuwalipa nitawalipa, pamoja na kwamba ndiye niliyowaumba, nimewapa majukumu, mna haki ya kunitii, lakini mkinitii sio bure na malipo nitawapa.
La in shakartum la azidanakum, mkitoa nitawaongeza. Yote neno shakara, mkitoa nitawaongeza. Mungu alikupa kitu na ukamsaidia mwenzako, Mungu sasa nitakuongeza kwa sababu wewe nawe ni karimu wa kutoa. Kwa hiyo mkitoa nitawaongeza, la in shakartum la azidanakum. Jamaa, tuko pamoja eh? La'allakum tashkurun, lengo muabudu Mungu. Kwa hiyo tunapewa mitihani iturudishe kwa Mungu, sio itukimbize kwa Mungu. Kisha ukipewa mtihani tu jua umepewa mtihani ili urudi kwa Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli haya yote tuliowafanyia haya na neema zote hizi tulizowapa, lengo mrudi kwa Mungu. Jamani, sisi ndio wana wa Israeli eh? Au sio sisi? Naam, ndio sisi wana wa Israeli. Kwa hiyo hivi ni visa vya waliotangulia, tunaelezwa sisi ili viturudishe katika msitari kwamba wenzetu walifanyiwa hivi kwa sababu hii na lengo ilikuwa ni hili. Visa hivi vitupe manufaa sisi. Jamani, tuko pamoja eh? Naeleweka vizuri? Hii ndio Qur'ani inayoeleza visa. Tunawaeleza visa vizuri ili turudi katika mstari. Jamani, tuko pamoja? Nimeeleweka vyema? Mmewaona Waisraeli wema wamefanyaje? Shehe wangu, wema wamefanyaje?
Wameangamizwa.
Wema wameangamizwa kwa maneno yao mazuri au mabaya? Je, wabaya watafanywaje? Sasa hili tulichukue. Kama wewe ni mwema lakini unaweza ukasema neno moja likakufanya uangamizwe, je, ukiwa mbaya? Maana haya ni mafundisho tunapewa sisi. Hata sisi fanya mazuri utakavyofanya, lakini ukifanya neno baya, ukisema neno baya, ukifanya tendo baya ambalo Mungu likimkasirisha, basi hayo mazuri uliyoyafanya hayatozuia adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja eh? Tujiepushe na hayo, kwa sababu Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbitanna amaluka, ukinishirikisha tu Muhammad, uliyoyafanya yote nafuta. Unamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni binadamu aliye na daraja kubwa sana kwa Mungu. Hakuna binadamu au hakuna kiumbe kinachofikia daraja ya Mtume Muhammad kwa nani? Kwa Mungu. Lakini aliambiwa ukienda kinyume, uliyoyafanya yote nafuta. Mimi na wewe, chukua tahadhari na unayoyafanya kila wakati, kila saa, kila muda, yani uwe makini na unayoyafanya hata kidogo. Na ukijikuta umeteleza, umekengeuka, rudi kwa Mungu haraka, ili ujiepushie na nini? Na adhabu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum tashkurun. Tumeyafanya hayo ili muabudu Mungu. Hatukuwapa misukosuko kuwaonea, hatukuwatia ndani ya majaribu kuwaonea. Tunachotaka nyinyi mrudi kwa Mungu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata radhi zake. Mwenyezi Mungu tufahamishe haki tufuate na batili tuweze kuiacha. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-quturi untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tatadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilati ya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa qirra birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir sura anta akrama satar. Wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahabi al-masabih al-ghurar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah. Nasaluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.